Hongera sana brother kwa maneno yako ya ushujaa. Sasa nisubiri hapa.
Wanawake ni wajinga sana. Yaani wewe nilikupa kila kitu, lakini bado unaendelea kumfuata huyu jamaa. Unajua maana ya ndoa?
Oh yes, kama kawaida tunazidi kusonga mbele kijanja ile noma sana kutazama series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, na hii hapa ni episode ya 54 ikiwa ni season 2 kwa maana ya msimu wa pili wa series hii kali kabisa. Nikuombe kwa wewe mwanafamilia ambaye bado haujaungana nasi, kisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umefanya unyama ile mbaya sana kuungana na familia ya Mapro Films katika kupata zile series kali kabisa, lakini pia bila kusahau love story za kibabe ambazo tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Yes, ni episode ya 58 season 2 Siri ya Huba. Nini kimejiri? Twende pamoja tukatazame kile ambacho kimejiri katika episode hii. Yes, sasa katika episode hii bwana, tunaanzia pale ambapo tunamwona rafiki yake na Nice akiwa anachungulia hapa mlangoni akimkuta dada yake pamoja na RK wakiwa wanazungumza mawili matatu kuhusiana na lile jambo ambalo RK amemueleza ili aende kulifanyia kazi. Sasa RK anamuuliza dada yake, vipi, mmekaa na mmezungumza? Anamwambia ndio, nimekaa na mdogo wangu na nimezungumza, na sasa nafikiri ni bado tu kufanya mchakato wa kile ambacho tunakusudia, kwa maana mimi na wewe tufunge ndoa, ili hali mdogo wangu atakuwa ni shemeji yako. Anamwambia okay, sawa, una uhakika unachokisema? Anamwambia bila shaka, lakini rafiki yake na Nice yuko mlangoni hapa akiwa anaangalia na kufuatilia mazungumzo hayo kati ya RK na dada yake na kuona dada yake jinsi ambavyo anavyoongopa, kwa sababu pamoja na kukaa na kuzungumza, lakini alikataa kata kata na kusema kwamba haiwezekani kutoka kitu kama hiko. Kwa hiyo jambo ambalo RK anaelezwa ni jambo ambalo ni la uongo. RK anamwambia kama hivyo basi ngoja nimwite tumuulize mbele yako. Lakini wakati anataka amwite, dada mtu anamzuia RK na kumwambia hebu tulia bwana, unataka umwite nini? Ina maana mimi huniamini kwa kile ambacho nimekueleza? RK anamwambia sio kama nakuamini, lakini nataka nitafute ile uhalisia, nataka nitafute ukweli wa kile ambacho unaniambia. Nakuamini, lakini hili ni jambo ambalo ni serious sana. Endapo utanidanganya alafu yeye akiwa hayuko tayari, nafikiri itatengeneza mpasuko mkubwa sana na uadui kati yako wewe na yeye, jambo ambalo sitaki kabisa litokee kwa sababu yangu, na ndio maana nilikupa hiyo kazi ukae naye chini na uzungumze naye. La kama amekataa, basi bwana, mimi niache kazi katika kampuni yenu, lakini si kuwagombanisha. Anaambia RK, wala usijali, unajua mimi ni mtu mzima, ni mtu ambaye natambua thamani ya mdogo wangu, ni mtu ambaye pia anajua maisha ni nini. Mdogo wangu kwa sasa namtengenezea mazingira tu ya kujitegemea siku za baadaye kibiashara na kimaisha yake ya kawaida. Kwa hivyo ndio maana nikakwambia kwamba acha yeye aendelee na mitikasi mingine, sisi tukiwa pamoja haina shida, kwa sababu mwisho wa siku na yeye atatengeneza maisha yake ambayo yatakuja kumsaidia siku za baadaye. Kwa hiyo usitumie sana nguvu wala jazba kuanza kwenda kumuuliza, kukaa vikao, vitu ambavyo havina msingi wowote. Umenielewa RK? Sawa, lakini nafikiri kuna bomu kubwa ambalo unalitengeneza na likija kubutuka litakuwa ni jambo baya sana. Lakini tukiachana na hapo tunaona kule upande wa Benson. Benson mkewe akiwa anajiandaa kutaka kwenda kumuona mama yake ambaye ni mama yake feki.
Benson anaongea na Veso, anaambia he, vipi, umeshafikisha kituo cha polisi huyo Maria? Anaambia hapana bosi, nilimtishia tishia na mwisho wa siku pesa zote amerudisha kwenye kampuni. Kwa hiyo nikaona tu bora nimsamehe tu, kwa sababu kile ambacho alikiiba amekirudisha. Kwa hiyo sijamshukuru, sijamfuatilia na kumpeleka polisi, nimeamua tu kumsamehe. Anaambia hakikisha anakamatwa na kupelekwa polisi. Licha ya kurudisha hizo pesa, lakini tayari ametia hasara kampuni, lakini pia ameifanya kampuni irudi nyuma. Veso anang'ang'ana huko akimwambia unajua bosi, sababu yenyewe ya msingi ilikuwa ni pesa. Tunakokuwa pesa amerudisha, basi mimi naona hakuna faida yoyote ya kumkamata kumpeleka polisi. Itakuwa ni kama kujiongezea tu mzigo, na nafikiri haina sababu hiyo, bora tumwache. Benson anang'ang'ania kutaka Maria akamatwe apelekwe na polisi ili aweze kupata ushahidi wa uhakika wa namna ambavyo ameiba hizo pesa, lakini bila kujua kwamba rafiki yake mwenyewe Veso ndiye aliyeiba hizo pesa, na ndio maana analeta ukakasi kidogo kukamatwa kwa Maria, kwa sababu Maria alishamchana live kwamba ana ushahidi wote wa namna ambavyo Veso ameiba pesa hizo. Kwa hiyo kitendo cha kumpeleka yeye polisi ni kitendo ambacho kitamsababisha Veso akamatwe yeye na kesi mgeukie, kwa sababu yeye ndiye aliyeiba na si mara ya kwanza kuiba pesa hizo. Veso anamwitikia Benson, sawa, lakini ndio hivyo tena, ana ukakasi wa nini kitakwenda kutokea mbele yake, kwa sababu akimpeleka Maria polisi ni sawa sawa amejipeleka mwenyewe, kwa sababu Maria atafunguliwa kesi ambayo atapeleka ushahidi wote ambao unamtia hatiani Veso kuhusika na mchongo mzima wa kuiba pesa hizo. Lakini wakati huo akiongea na simu, mkewe anamwambia, sasa mume wangu, mimi nimeshakuwa tayari na kuomba baki salama. Nafikiri baada ya siku moja au mbili nitarejea tena hapa. Anamwambia sawa, ufike salama. Sawa, ufike salama. Anaambia usijali, nafikiri Mungu akipenda nitarejea kabla ya kesho kutwa kufika. Anaambia sawa, nitakumisi sana. Anaambia nitakumisi pia, bye. Anaambia sawa, ufike salama. Lakini wakati huo tunakumbuka kule kwa RK, baada ya kuzungumza mawili matatu, tunamwona Duma ambaye kwa sasa ni mtu mwingine, lakini anachukua nafasi ya Duma akiwa anaingia pale, huku akishangaa kumwona RK pale akiwa na mkewe. Anamwambia wewe, ina maana kumbe licha ya kufanya yote hayo unataka utoke na hii takataka hii, maskini wa kutupwa, atakusaidia nini? Mwanadada anamwambia mumewe ambaye ni Duma feki, haijalishi, kikubwa ile furaha na thamani ambayo ninaihitaji katika maisha yangu ninaipata, lakini pia huyu si maskini, huyu ni mpambanaji. Naamini katika upambanaji wake ipo siku atafikia sehemu ambayo wote hawatatarajia. Mimi na wewe ukurasa tumeshafunga, kilichobaki ni kunipa taraka yangu tu tumalizane. RK anamuuliza mwanadada, kwani huyu ni mumeo? Ambia wewe takataka, hebu toka hapo. Lakini RK anabisha, kitendo ambacho kinamfanya Duma ashindwe kuvumilia na kumwachia kofi moja matata ambalo linasababisha RK adondoke chini na kuzimia papo hapo. Nini kinakwenda kutokea katika episode ya 59? Twende pamoja tukatazame kile ambacho kinakwenda kutokea. Nikukumbusha na kubonyeza neno subscribe, utafanya vyema sana kuungana na familia ya Mapro Films kwa ajili ya kupata zile series kale ambazo zinatokea kila siku. Hadi wakati mwingine, kwa sasa bye bye, tukutane katika next episode, lakini pia tukutane katika series yetu ya Mkenge ambapo tuliishia katika episode ya 8 na sasa tunakwenda kuiachia episode ya 9. Twende sambamba, twende pamoko tukatazame nini kinajiri. Hadi wakati mwingine, kwa sasa nakuacha na hii hapa, enjoy tafakari, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe, kushare na kulike. Utafanya vyema sana kuungana na familia ya Mapro Films.